Kwa hivyo twajifunza hapa kwamba hata ujapokuwa na ujasiri wa kufanya ishara, wa kuomba na kuona mema, hata ujapofikia mema, ujapoongozwa uone uzima, uone baraka, tena ujue vita vitakuja tena.
So we learn that however you are bold to perform signs and pray, sing good things in it. However you get to good things, let then you see the wellness and see blessings. Again, you should know battles will come one day.
Lakini ili ujaliwe kuwa na ujasiri
But for you to be able to be resilient,
ulioyaona na kuyasikia, neno kukumbuka huo.
what you saw and heard, the word remembering.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema sisi tuliyoyasikia na kuyaona hata yakatufanya tukaona muujiza,
They said for us, what we heard and what we saw made us saw miracles.
yale tuliyofundishwa na kuyasikia na kuyaona ambayo alitufanya tuwe na ujasiri huu, hatuwezi kuyaacha kuyanena, tuyasahau, hata tuogope matisho yenu, hiyo haiwezekani.
What we were taught and heard and seeing them, that made us to have this boldness. We can't forsake speaking them. We forget them and fear your threats. That is impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona hata katika upungufu utaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu.
That's what you'll see in shortages. You will continue being faithful to God.
Hata ndugu wakukwaze, utaendelea kupenda, maana unakumbuka.
However one will offend you, you'll continue loving. Because you remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nipate amani ile, nilifundishwa kusamehe na kuachilia.
Till I got that peace, I was taught to forgive and pardon.
Leo ndugu huyu anataka nirudi kule tena kwa chuki na manunguniko.
Today, this brother wants to take me back to hatred and murmuring. No, no, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuna mengi ya kukumbushana.
So, we have a lot to remind ourselves.
Tumeyafundishwa haya, si kwamba tujayafundishwa.
We've been told, it doesn't mean you are not taught.
Ndio mimi naita tunapokuja pamoja twaja kukumbushana.
That's why I call it when you come together, we come to remind ourselves.
Twaja kukumbushana.
We come to remind ourselves.
Kwa hivyo silaha kubwa wokovuni, ujaliwe saa yote kukumbuka uliona nini, ulisikia nini.
So, the greatest weapon in salvation, be enabled every time to remember what you heard and saw.
Leo mema hakuna.
Today, nothing good with it.
Hakuna siku uliona wema.
Haven't you seen anything good one day?
Uliaminishwaje?
How are you meant to believe?
Ulisikiaje?
How did you hearken?
Uliona nini?
What did you see?
Hujaona mwingine akisumbua kama wewe na akaokoka?
Haven't you seen one suffering like you, then he was saved after?
Aliaminije?
How did he believe?
Alishuhudia?
He testified.
Alifunguliwa? Alifundishwaje?
He was delivered. How was he taught?
Ndio nikawaambia wahubiri, ushuhuda makanisani, ushuhuda.
That's why I told the preachers,
Watu wengi wameona ishara kwa Mungu wetu wa mwanzilishi.
testimonies in churches. So many people have seen miracles and signs in our God.
Mambo hayo yashuhudiwe makanisani.
These issues to be testified in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifa zimeisha, hujaanza kuhubiri, angawa wawili watatu washuhudie, si watu.
No more praise before you preach. At least two or three to testify before this.
Wanalenga yale walioyasikia na
They only target on what they saw.
yanatia nguvu. Mwingine yuko pale,
They strengthen someone in church.
shetani anamwambia wewe uliingia hapa, ni nani mwenye tabu kama yako?
The devil tells them, you go to this who has similar problems like you.
Lakini dada pale yuko aliona muujiza.
But there's a sister here who saw a miracle.
Ndio kwa sababu tumesahaulishwa kuona hayo,
Now, because we've met to forget all this,
tunashangaza Mungu.
we are surprising God.
Leo shida ndogo imekuja, umejaa wasiwasi, maana hukumbuki, na kuna makuu Mungu alikuokoa nayo.
Today, a petty problem, you're worried because you don't remember. And their exploits and great things.
Ndio nilikwambia jana, ili hata uwe thabiti katika maombi yoyote yale,
That's what I told you yesterday. For you to be so firm in prayers,
unapoomba ombi lolote lile na unatazama ukuu wa Mungu aliyoutenda mahali, na unamwambia shetani, Mungu aliyefanya pale na kuinua yule na kuponya dada yule na kuniokoa siku ile, hata sasa ataniokoa.
whenever you make any prayer with them, and you behold the greatness of God, and you tell the devil, God, who did in this area, and uplifted this person, and heal this sister, and save me that day. Even today, he'll save me.
Shetani, toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, get out of my sight.
Hata Mungu naye akikuona waomba, lakini wamtambua ni mkuu, maana waukumbuka ukuu wake, atafanya, atafanya, atafanya.
God to see you. You pray, but exalting him, because you remember his greatness. He'll do something. He'll do something.
Haleluya. Waomba kweli, lakini Mungu anakuona waukumbuka ukuu wake, ukuu wake wa kumfufua Lazaro siku ya nne.
Hallelujah. You pray, but God sees you. You remember his greatness. His greatness to raise Lazarus from the grave.
Na Lazaro basi siku hizo sisi hatukumuona.
And Lazarus in those days, we never saw him.
Je, hata enzi hii hujasikia mwingine amepona?
What about this era? Haven't you heard?
Karne hii, saa hii, karne hii.
This century right now.
Ndio maana ushuhuda ni kitu muhimu sana.
That's why testimonies are very important.
Lakini hayo wayasikia wayaacha.
But to hear that and live it right there, it's a very great weapon.
Ni silaha kubwa sana sana. Hata wamuita Bwana Yesu akuokoe, nasema Mungu yule yule aliyefufua Rimba asma chronic, hata amechukuliwa ni kama ameenda kabisa kifoni, tena akafufuka.
You call Jesus to save you. You say the same God who raised Rimba, very serious asthma. He was totally taken to the end. Again, he resurrected.
Mungu wewe uliyefufua yeye, mimi nakuita kwa jina la Yesu, unisamehe kama ulivyosamehe ndugu yule, maana wewe ndiwe tumaini langu.
God who raised him, Rimba, I call upon you in the name of Jesus. Forgive me as you forgive that brother, because you are the one I hope in.
Mungu na anaona unamuinua ukuu wake, anakuokoa, anakuokoa.
And he sees you uplifting his greatness. He'll save you.
Lakini hayo hamuyakumbuki.
But you don't remember all that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe watu wakumbuka.
Be people who remember.
Unamwomba Mungu, wewe uliyeponya mwana yule ameoza matumbo, lakini wazazi wale wakarudi kukutumaini wewe kule Likoni, hata amepimwa matumbo ni meusi.
You pray to God. You healed that child. The intestines were rotten. But the parents hoped in from Likoni. He was examined. The intestines were dark.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mzazi yule wa kiume
And the father
naye ni muuguzi pia,
was a nurse.
lakini akili zimefika mwisho, wakamgeukia Mungu wa mwanzilishi.
But the understanding got to the end. They returned to God of the founder. God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Na walipomgeukia yeye, walipopiga simu, mama analia hii.
And when they turned to him, they called. The wife was crying and crying.
Namwambia nyamaza, unalia nini?
I told her, be quiet. What are you crying for?
Mwanangu amepimwa, ameambiwa matumbo yameoza.
My child has been examined, the intestines were rotten.
Hii. Sasa walia, nikusaidie kulia.
So, should I help you to cry for?
Kulia maana yake huna tumaini.
Crying means you don't trust anymore.
Sasa Mungu akikuona waomba huku unalia, umejaa wasiwasi, najua huyu mtu haniamini.
Now, God to see you praying, crying, and worrying. He knows very well you don't trust in him.
Haniamini.
He doesn't believe in me.
Hana ujasiri maana
He is not bold because he doesn't believe in me.
namwambia nyamaza.
I tell her, be quiet.
Hatuwezi kuomba huku umejaa unalia kilio.
We can't pray yet you're crying and shedding tears.
Mungu hawezi fanya kazi.
God can't perform any work here.
Akanyamaza.
Then she was quiet.
Sasa wataka tufanyeje?
Now what should we do then?
Wataka uombe, maana kesho ni operation.
I want you to pray. Because tomorrow the child will be operated.
Mwana mdogo wa miaka 2 operation.
2 years old operation.
Hata kisu kitaingia wapi?
Where will you operate in the body?
Sasa haya tuombe.
Now then, fine, let's pray.
Haya nyamaza sasa.
Be quiet then.
Huwezi kumuomba Mungu huko unalia.
You can't pray to God crying at the same time.
Kilio maana yake ni huna tumaini.
Crying means you don't hope in him.
Umejaa wasiwasi.
You are full of worries.
Unamwomba mtu ambaye humwamini, sijui atanipa we.
You pray to one you are guessing and doubting.
Anatakana umuombe huku unamuona ni mkuu.
You ought to pray very firm.
Nikamwambia yafunga macho.
I told her, you close your eyes.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jakobo, Mungu wa baba yetu missionary, uliyefufua Lazaro kutoka kaburini.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder, father missionary, who raised Lazarus from the grave.
Na wacha Lazaro, hata mimi nami ulinifufua kutoka asma kuu.
Not only Lazarus, I too, you raised me from serious asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazaro yule alikuwa ameoza.
Lazarus had decayed.
Huyu mwana bado yuko hai huyu.
The child is still living here.
Ni matumbo yameoza tu.
The intestines are rotten fine.
Rehema zako zishuke.
Your mercy to descend.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unaomba huku unaona ukuu wa Mungu.
You pray at a time, you see the mightiness of God.
Mungu aliyefanya pale kwa ndugu yule.
God for you who worked with this brother.
Si lazima uwe umefanyiwa wewe.
Not a must for you to have heard of the experience.
Oh.
Okay?
Haya.
Right.
Asubuhi yake sasa ni kwenda, madaktari wamekuja tena sasa.
The following morning now, the doctors came again,
Ni kupima tena ili wathibitishe kweli kuoza kule, waone kuoza kumeendelea kumefika kiasi gani, digrii ngapi.
examining again to prove the rotting in the stomach, to see the level of the rotting in the intestines.
Walipoweka tena kipimo chao, ni nini?
When they examine again, what is the change?
Njoo uone na wewe.
Come and see the results here. Right?
Kuna mtu wa nne kumekuwa kweupe.
There's a fourth person who has come in here.
Wakaendelea kuangalia tena, hebu angalia.
They examine more.
Mr. Johanna, come here.
Must Mr. John come here?
Ule weusi waona weusi, naona walitupa watatu lakini wako wanne.
Do you see the darkness? No. I see they were casted three, now they are four in the furnace.
Oh. Wakaona mtu wa nne amefika.
They saw the fourth person in.
Wakaenda kwa yule mkuu ambaye yeye sasa ndiye mwisho.
They went to the senior doctor. Now he was the one to rule.
Ehe, mumeona nini?
What have you seen there?
Sasa mbona mnachelewesha kumleta kwa theater? Wasema hapana.
Why are you led to bring him to the theater?
Tunaona kitu hatujaona.
They said we see something different here.
Yale ya jana hatuyaoni.
We no longer see what we saw yesterday.
Mleteni huko.
Now bring the child here.
Muende kwa ile kipimo cha mwisho kabisa.
Go for the final examination.
Sijui wanakiita ultrasound, sijui wanahitaji.
I don't know how do they call it. Okay?
Walipoenda kwa scanning ile ya mwisho,
When they went for their final scanning, no, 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 no.
hapa si vile vya jana.
It's not what we saw yesterday.
Haya, baba naye akaja naye.
Now the father too came.
Maana yale ya jana aliyaona, alipotoka kazini naye akaja sasa.
Because he saw what happened yesterday. From work he came.
Hata wale ni wataalamu wenzake.
They were experts like him.
Hapa kuna kitu kimefanyika.
Something has happened here.
Amen.
Amen.
Sasa hapa ni kwenda nyumbani.
Now then, so we ought to go home.
Tutakacho ni uponyaji na umefanyika.
What we needed is healing. It has been done already.
Tupeleke theta ya kazi gani na matumbo yamekuwa meupe sasa.
To the theater again for what? The intestines are okay from here.
Mpaka kesho Bwana amepona.
Even to the future, the child is okay.
Mungu anayafanya haya kwa nini?
God is doing this why?
Tujue Mungu wetu bado yuko pamoja na sisi.
That we know our God is still together with us.
Pamoja na sisi.
He is still together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako huko Likoni na walikuja hapo wakasema na makaratasi yote hapa.
They are there in Likoni, and they came and testified right here. All the papers they had from the hospital.
Kwa nini haya yanafanyika?
Why is this happening?
Ili tuwe na silaha ya kumpingia shetani.
That we have a weapon to resist the devil with.
Tuombapo uwe na uthabiti.
Whenever we pray, be very firm.
Unamuomba
You pray to him,
ukimuonyesha shetani ukuu wa Mungu aliyefanya pale, ndiye huyo unayemuomba na unayemwabudu.
showing the devil the mightiness of God. That is the one I worship and adore him.
Na Mungu naye akiona unamuomba huku unatambua uwezo wake aliyofanya kule na kule na kule, anajua huyu ananitumaini, ananiamini, anafurahi, anasema asante sana, unanitambua kwamba mimi ni mkuu na uwezo wangu ni mkubwa.
And God to see, praying and recognizing his greatness that he did in some areas, he knows you hope and trust in him. He is very much happy and say thank you. So you acknowledge my mightiness.
Anakuja haraka na ambulance yako.
He'll come quickly with his ambulance and treat him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waomba tu, bwana pastor amesema niende nikaombe,
But the preacher just said, I go and pray.
lakini huna lolote unaloonyesha shetani uwezo wa Mungu uko wapi, wala Mungu haoni unakumbuka ukuu wake.
But you've nothing proving to the devil. Neither does God see you remembering his greatness.
Hata kama si kwamba wewe uliyefanyiwa, lakini uliona, ulisikia mwingine aliokoka.
Even if it was not done to you, but to someone else, you had one being saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Si Mungu naye anashangaa, mtu huyu mwenye shaka na hofu,
Now God is shocked with you again. One who is doubtful and worried here.
basi sasa anaomba huko anashaka, aniamini, hana tumaini na mimi.
It's okay, praying but doubtful. He doesn't believe in me. He doesn't trust in me.
Kwa hivyo muwe watu wakumbukao.
So be people who remember.
Haleluya.
Hallelujah.